Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa ina
Pepea, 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 pepea.
sasa ina bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Mwambie Yesu,
Mwambie Yesu,
mwambie Yesu, mwambie
yeye anaweza. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Poleni sana najua, na poleni na wenyewe walikuwa kwenye kikwango. Mungu awabariki sana, poleni sana. Napambana. Mimi naona nikae hapa chini. Lakini hakuna jua. Si ndio wapendwa? Ili tuongee vizuri. Mungu wetu anatupenda. Kuna watu walikuja leo. Jana tulijitambulisha na tunajua hakuna mgeni leo, si ndio? Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni aweke mikono juu. Hao ndio wageni. Naita mchungaji David, mama mchungaji, karibu hapa. Kwa sababu kuna hao watu wanasema hawakukua jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndo tuko. Huyu ni mchungaji David, Askofu David. Mama yetu ni mchungaji hapa. Amina. Mchungaji wa Uvinza. Mchungaji wa Uvinza.
Bizimana Ruben.
Mchungaji wa Kigoma mjini, naitwa David Bilizi.
Amen. Wageni mmesikia mmekuja leo. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue kama tunaacha mama na nini wawili na nyinyi hapa. Si wanakuja leo? Hawajaona mje wawili hapa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio watumishi tumetembea nao leo kuja hapa. Mchungaji wetu hapa.
Mchungaji Ombe Ahadi tokea Kigoma.
Mama yetu.
Mzee wa kanisa Warda Matthew kutoka Kigoma.
Mnaona wageni? Wapigie nini? Piga sasa kwa nguvu zako zote. Amen.
Amen.
Wanapendeza wajapendeza?
Wanapendeza.
Wamezeeka na wako kijana. Lakini wanazeeka ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu tumekuona leo, karibu. Sisi hatukujui. Uliona naongea ongea na askofu mwenzako wanaume wawili, lakini sisi hatujui. Tuambie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu ni James Kihaga Mageza. Ni mshiriki wa kanisa la Baptisti Buruhukiro hapa Nyenge. Ni mzee wa kanisa pale Buruhukiro. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Tumeona watumishi wa Mungu, Mungu wetu ni mwema. Tunashukuru Mungu. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli. Mama Raheli ama Mama Recho. Ukisikia wengine wanasema Mama Recho wa tumbo wazi, tumbo yangu iko wazi. Wengine wanaita Rashele, wengine wanaitwa Recho. Yaani ukiita Raheli wewe ni Rasheli, wewe ni Recho. Lugha tatu: Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili. Unanielewa? Unaposikia unasema Mama Recho ndio nani sasa? Ndio huyo huyo Raheli. Sawa, Mungu abariki sana. Ukisahau hizo majina utaniita Debora. Utasahau Debora. Unaita Mama Debora, mama ule Mama Debora wa tumbo wazi. Wengine unasikia wananiita ule Mkongo. Mbinguni hakuna vya Wakongo. Mbinguni kuko watu waliookoka tu.
Amina.
Amen. Kuniita mama wa tumbo wazi anatokaka Kongo hivi. Bata kwambia yupo. Ingia mtandaoni waandike Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Utanikuta mtandaoni. Waandika ku YouTube Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Utakuta niko pale.
Utatafuta, kama unatafuta kunitafuta, utajua kama huyu mama iko wapi, iko mwinchi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaandika nini? Tumbo Wazi akishuhudia Yesu. Yaani kwenye simu kubwa ile jina inatokea, unaona na kidonda kiko pale, na ushuhuda. Ukitaka mashuhuda zote uzisikilize, uende pale na kwenye TikTok na kwenye nani hii ingine Facebook, utanikuta niko pale. Haya mafundisho yote tuko nafundishana hapo, utajikuta na huko mtandaoni. Kama ulivala vibaya, haya tutakuona huko, leo unavala vizuri, si ndio wapendwa? Amen. Sasa tuko tunarekodi mafundisho shishie tu hapa, wengine nao wasikie. Ninyi mnaona kila siku mnaingia, lakini kuna watu wako Ulaya kama hajasikiliza mahubiri kwenye simu hawana makanisa. Mnanielewa? Wengine wanaishi makanisa zao mtandaoni tu. Akitulia atoke kazi, anaingia mtandaoni, sikia mahubiri ya Mungu, anaangalia wakuimba, wana wakuimba, na anafarijika, analala. Yaani hii mitandao si ya biashara. Tunaweka watu wafanyeje? Watu wafanyeje? Wasikie neno la Mungu. Ndio maana tunaweka wapi? Tunaweka mitandaoni mahubiri. Mtu akikwambia ulaiki, ulaiki, anatafuta watu, lakini sisi hatutafuti watu. Hatutafuti tuwe na watu wengi tupate pesa. Mnanielewa? Tunaweka mtandaoni watu wasikie neno la Mungu. Kwa gharama tunatuma. Unakuta naweka 20, 50 naiweka kumwezi. 50 ya Kitanzania. Nanunua MB za 50 kila mwezi. Nirushe mtandaoni. Si kwa sababu nilipwe. Hivi mnanielewa? Amen. Natuma tu huko watu wasikie mahubiri. Silipwi na mtandao. Mimi nilisema sitalipwa na watu nisiowajua. Hivi mnanielewa? Mtu wengine anasema hivi, umeeneza watu 1000 unaanza alipwa. Ndaenda lipwa hapana nijua. Mimi natuma ili watu wasikilize maneno, ushuhuda wangu usinishie emo kama gripu. Utembee watu wajue kama kuna mtu aliishi duniani akiwa na tumbo wazi, na mitandao nao wanasambaza, hata wataokoka. Ni story ya maisha ya kimungu kujua kama Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaweka machaneli zetu kwenye mtandao, na ndio maana nilijitahidi nikaweka kidonda changu mtandaoni. Sikuweka kwa sababu nina ni watu wameniambia hivi, mbona tumbo yako inaonekana? Yaache ionekane kwa sababu watu wanasema huyu mama ni mwongo, anaishi tu tumbo wazi. Ndio maana unaona kidonda nikishika picha nikaweka. Unanielewa? Naaibika ili watu wajue kama Mungu ametenda. Kwa sababu ukiona navaa utawaza niko mzima. Lakini ukiona tu unaona kidondo unasema kumbe ndio hivi anaishi, si ndio? Tunaamini kama Mungu anafanya. Mungu atubariki sana. Amen. Sasa tunaenda kusoma neno la Mungu la kutuingiza kwenye mambo yetu mengine. Tuko tunasoma neno la Mungu kuhusiana na namna ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Tunasema kama katika kuokoka unaanzia wapi, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika kuokoka unaanzia wapi na unaenda wapi? Yaani katika kitabu cha Kutoka tulikuwa tunakisoma, tuangalie wenzetu waliambiwa wajenge nini? Wajenge nyumba. Wajenge nyumba. Na hiyo nyumba waweke kila kitu. Ndio tunataka tutembee na hayo. Soma mtumishi wa Mungu. Unaenda kusoma kitabu cha Kutoka 25. 25 tunasoma mstari wa 31. Ule msomaji ameenda wapi? 31. Mtumishi wa Mungu tushukulie kitabu
25:31.
25:31. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 31, Biblia inasema, nawe fanya.